Nassir has recorded a statement in the ongoing probe into the sexual assault of a 25-year-old blogger. Speaking outside the Coast Regional Police Headquarters, Governor Abdulswamad distanced himself from the abduction and sexual assault. Abdulswamad says he is ready to record a statement with the police when called upon. This comes a day after Lands, Planning and Urban Development County Executive Member Hussein Mohammed obtained anticipatory bail extension of 7 days. Four other suspects are at Shimo La Tewa prison over claims of participating in the abduction and gang rape of the blogger.
Ukijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika, mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe nimejileta. Hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria, hiyo iweze kueleweka, iwe ni nani iwe ni nani. Mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana na vitendo kama hivi. Nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake. Hili si jambo ambalo kwamba makamera yawe ni kwangu mimi, makamera yawe kwa yule ambaye kwamba pia anahitaji haki yake.
Kericho Governor